Familia. Mtu anakuzidi umri umuone kama kaka yako, sio rafiki yako. Sijui mmeelewa? Ikitokea unamwona mwenzio yote ana tabia ambazo unaona kabisa tabia hizi zinaashiria ukatili wa kijinsia. Kwamba mbona anaonekana kama akija shuleni amechoka. Mbona anaonekana kama akija shuleni analia peke yake. Unajua kabisa huyu atakuwa na tatizo. Kama unamwona yeye anashindwa kuripoti, unaripoti. Mwalimu, mimi kuna rafiki yangu bwana kila akija shuleni namuona kama ana raha, anashindwa kutembea vizuri. Umeelewa? Anachotakiwa usisite kuongea. Uwe mwazi kuongea, usiogope. Na wewe mwenyewe binafsi ukijiona unasikia, kwa sababu kuna kitu kinaitwa afya ya akili. Afya ya akili ikoje? Unakuta mdada, msichana, binti anakuwa anatamani mwanamke mwenzie amshike. Sijui umeelewa? Ukiona unapata hiyo hali ya kumtamani mwanamke mwenzio, ujue kabisa una tatizo la afya ya akili. Ule ni ugonjwa. Na ugonjwa ule huwezi kujitibia mwenyewe, lazima upate watu wa saikolojia ambao watafanya nini, watacancel ili ile hali fanya nini itoke. Unajiona mtoto wa kiume unamtamani, una rafiki yako sio darasa la 7 unamtamani, huo ni ugonjwa. Unatakiwa ujione kwa sababu mimi naumwa, natakiwa nifanye nini? Nitibiwe ili hali sio ya nini ya kawaida. Na hata wewe ukitokea unaona unamwona mwenzio anakutamani, unajua sababu mwenzangu atakuwa anaumwa, ngoja nikamripoti. Na kuripoti sio kama unamripoti adhibiwe, unamripoti ili afanye nini? Asaidiwe. Sijui mmenielewa? Mimi na hayo tu, nawapenda sana, mjilinde na nyinyi mwe mabalozi ya kukataa nini? Ukatili wa kijinsia. Mtaporudi majumbani huko mkiona kama hali haieleweki, mnaambia bwana tunakataa ukatili nini? Wa jinsia. Sawa? Ndio.